Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara ya kitaifa nchini India kwa siku tatu kuanzia Oktoba 8 hadi Oktoba 11, 2023. Akizungumza na vyombo vya habari nchini humo, alisema ataendeleza uhusiano uliopo baina ya serikali hizo mbili na kuwaomba wawekezaji wa India kuwekeza Tanzania na kuahidi mazingira mazuri ya uwekezaji.
So my expectation in this visit is that it's going to open the new avenues for political and economic development, economic cooperation that will lead to strategic partnership of our two countries.
Katika ziara hii, Tanzania na India zimekubaliana kufanya kazi kwa pamoja katika kuimarisha uhusiano na kuboresha undugu, diplomasia ya uchumi pamoja na kuimarisha ushirikiano wa kimkakati ambao utaendeleza ajenda za maendeleo makubwa katika nyanja ya ulinzi, nishati, kujengeana uwezo katika sekta mbalimbali, usalama wa majini, biashara na uwekezaji, usalama wa mitandao, uendelezaji vijana, kilimo na miradi ya maji. Sanjari na hayo, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan Oktoba 10, 2023 ametunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa, yaani Doctorate Honoris Causa, kutoka Chuo Kikuu cha Jawaharlal Nehru nchini India kwa kutambua mchango wake katika kuchochea uhusiano wa nchi ya Tanzania na India, India na Afrika kwa ujumla. Rais Samia alishukuru kwa kutunukiwa shahada hiyo na kuahidi kuendelea kuishi na kuitumikia, kudumisha uhusiano na India pamoja na dunia kwa ujumla. Shahada hii ni ya pili ikitanguliwa na shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa aliyotunukiwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo Novemba 30 mwaka 2022 hapa nchini Tanzania.
So this makes India the third largest trading partner in Tanzania and the fifth largest investor in our country.